Gwamaka ametaja maeneo tofauti tofauti, lakini kwanza tuwatazame Biashara United na namna ambavyo walianza kwenye eneo la kushambulia. Baadaye si unajua mtu kama hajatazama mechi anaweza kafikiri labda Biashara United walikuwa yani hawakutengeneza nafasi, lakini ni mechi ambayo walitengeneza pia nafasi nyingi na
Yeah.
Yes.
hawakuzitumia. Nakumbuka walikuwa ugenini tayari wana faida ya bao moja, yani ilihitaji tu bao moja. Pressure pengine ya kuhitaji hilo bao moja ndio ambayo iliwafanya kukosa utulivu kwenye eneo la kushambulia.
No. Hapana, pengine sio pressure. Ni ufanisi kuwa hafifu kwenye boksi la Biashara ndio umesababisha hivi. Na kukumbusha movement moja, huyu bwana mdogo fullback aliyoingia akatoka Nasibu Mpapi,
Karimu Mfaume.
Karimu Mfaume Bakiri.
Karimu Mfaume Bakiri. Angalia jinsi ambavyo yuko faster kwenye kudribble mpira, kuweza kuingia ndani, sio mtu wa kwenda sana pembeni. Angalia movement aliyoifanya baada ya muda mfupi kuingia, alafu Kiparamoto alichokifanya pale, unapata picha kwamba ufanisi kwa Kiparamoto ulikuwa mdogo. Bila pressure, bila mpinzani kukuharass, umepata mpira ambao golikipa alishatoka kwenda sehemu nyingine, lakini ameshindwa kuutumbukiza mpira golini. Ile ndio ilikuwa nafasi ya halali zaidi ama nyepesi zaidi Kiparamoto kuiconvert kuwa goli. Lakini kwa bahati mbaya hakuweza kufanya vile. Kwa hiyo ufanisi pale unaweza ukasema ulikuwa mdogo, sio pressure. Achana na hiyo. Biashara kuanza na Kiparamoto na kutoanza na Boban. Inaonekana Manjusia kuna kitu alikuwa anakitaka. Kitu gani? Kiparamoto sio clinical finisher. Lakini Kiparamoto anaweza akasababisha defenders wale center backs wasiwe na uhuru muda mwingi, kwanza wa kusogea juu ama wa kuanza build up, kwa sababu ni mtu ambaye kwenye ile migongano anaweza kufanya vizuri, mipira ya juu kuruka, anaenda hewani, na ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajabarikiwa sana mguuni, lakini kuenda kuruka juu, kuweka mpira kwenye deep freezer, asubiri sekunde 3 wakati midfielders wanakuja kuachia mpira, anaweza. Shida ikawa hivyo vyote vinafanyika, lakini je, kuna vitu vingine vya msingi ambavyo walikuwa wanavikosa. Ameongea Gwamaka, Abedi Asumani, kasi yake na Kiparamoto ni vitu viwili tofauti. Kuna wakati unaona anaenda akawa mbali zaidi ya eneo la box. Sasa vuta picha kwamba mara zaidi ya moja labda mpira huo unatumbukizwa ndani ya box, alafu hatuna center forward. Maana yake ile kasi ya kuendana na mpira ama na movement za wachezaji wenzako inakuwa ni hafifu. Obviously utawapa advantage opponent kuokota mpira ndani ya box kuondoka. Kwa hiyo kwa faida kimbinu alikuwa Jose alikuwa amestudy vizuri kwamba hataki Biashara wasogee sana, kwa maana center backs wake wakiwa huru wataanza build up chini. Lakini kingine, angalia kwenye base ya midfield, sio kwamba Najim Musa alimzidi sana Kibingu. Inawezekana kwa sababu tumeshamzoea sana kwenye ligi kuu anarainisha sana, lakini kuna kazi kubwa pia Kibingu aliweza kupunguza huo uimara wa Najim, na ndio maana uliona Biashara pia walikosa nafasi nyingi ambazo yani walitengeneza.
Najim, yeah. Yeah.
Achana na Kipenya ambayo ilikuwa kama second ball baada ya huyu center back ambaye alicheza full back jana wa Tabora Zahil, ambaye aliuseti mpira kipenye, ile pia ni bahati.
Rajab Zahiri.
Unaweza ukasema kwamba kombora aliyopiga kaenda ku hit the post ilikuwa ni bahati kwao.
Yeah.
Lakini pia uone kuna nafasi nyingine ambayo aliipata Abedi Asumani, na ile ndio ilikuwa inaenda kuua mechi dakika za nyongeza.
Yeah, Katombe.
Shoot.
Hii ilikuwa ni kadi ya njano ya mapema sana ambayo kwangu mimi sikuona hata sababu ya Mpapi kufanya kile ambacho alikuwa amekifanya.
Yeah. Sure. Na hii ndio imemfanya atolewe.
Yeah, kipenye. Yeah.
Angeenda kupata redi kwa namna ile alivyokuwa anacheza.
Yeah, kwa
Kocha alishaona kabisa. Unajua unavyoangalia mpira pia unaona reaction ya mchezaji.
Yeah.
Alafu baada ya hapo tena kuna nyingine alicheza lakini refa alichuna, lakini kocha alishaona.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.